Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha. Karibuni wapendwa kwenye podcast ya Kumjua Mungu. Tunaendelea katika habari ya Tabitha na maisha yake na jinsi alivyochanganyikiwa katika mambo ya dini, kuanzia kuwa alipokuwa Mkatoliki mpaka alikuwa anasali kwenye kanisa la Uinjilisti, na sasa tulipomwacha kwenye kipindi cha tatu alikuwa na mchumba ambaye alikuwa Muislamu, na yeye Tabitha alikuwa anaingia kwenye mambo ya Uislamu vizuri, na alikuwa anajiunga na msikiti, na alikuwa anangoja kipindi ambacho angeweza kusema shahada msikitini. Kwa hiyo tulimwacha hapo, lakini habari yake ya kiroho, habari yake ya safari ya maisha yake ya kiroho haikuishi hapo hapo. Kwa hiyo leo nataka kumkaribisha tena Tabitha. Karibu sana Tabitha, kwanza kwenye podcast yetu. Tumefurahi tena kuwa pamoja na wewe. Karibu sana.
Asante sana Beth, asante sana wasikilizaji. Kweli imekuwa ni furaha na kweli tunataka kusikia zaidi. Asante sana Beth.
Yeah, karibu na nitafurahi kusikia. Kipindi hiki kitakuwa muhimu. Na kama umesikia nini sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sasa naomba musikilize leo vizuri sana kwa makini ili upate kuelewa ukamilifu tuseme wa habari yake ya kiroho. Kwa hiyo sasa upo tulipokuacha, ulikuwepo msikitini, ulikuwa na mchumba ambaye aliitwa Hassan, na yeye alikuwa Muislamu mzuri sana ambaye hakuwa mnafiki, aliishi sawa sawa ya jinsi alivyoamini katika mambo ya Uislamu. Familia yake vile vile walikuwa Waislamu wema sana na walikukaribisha vizuri, na uliona utofauti kwa sababu uliona katika Ukristo uliona unafiki mara kwa mara katika watu kadhaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hapo ulipokuwepo katika familia hii angalau uliona hakuna unafiki na ulivutwa nayo. Kwa hiyo sasa nataka uendelee kutuelezea jinsi ilivyokuwa tangu mwisho wa mwaka ule, mwezi wa 12, ulipoambiwa na Hassan ungoje mpaka Ramadhan kusema shahada. Nataka uendelee hapo hapo.
Asante sana Beth. Mwanzo ilikuwa ni jambo la maana sana kwa sababu Hassan mwenyewe alikuwa amenipa huru pia wa kuamua kama kweli nataka kuwa Muislamu au la. Kwa hivyo alinipa nafasi ya kufikiria Uamuzi huu na mambo kama hayo. Kwa hivyo mwaka huo ujao nilikuwa na furaha, nilikuwa tu nangoja, nina mchumba, tayari kila kitu kiko tayari, nimepata dini, ushaona. Sasa nilikuwa naona nina raha kweli.
Kwa maisha yako yalikuwa yanaendelea vizuri sana hapo kwa jinsi ulivyoona.
Ndiyo, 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 hatimaye.
Hatimaye umepata yote ulifikiri ulipata yote uliyoyataka.
Ndiyo, Beth.
Okay.
Kama unasikia, najua labda uko mahali ambapo unashangaa maisha yangu yako vipi, labda umeolewa na unaona ni mbaya, ama labda wewe ni msichana na unafikiria labda nikiolewa nitakuwa vizuri. Kwa hivyo mimi pia nilikuwa hapo, nilikuwa nishaona nimepata mchumba, nimepata dini, maisha yangu yako salama. Lakini nilipatana na rafiki yangu mwaka huo ujao, mwezi wa kwanza.
Okay.
Na huyu rafiki yangu nilikuwa sana nataka kumjua kwa sababu nilijua ni Mkristo. Tulipatana kwenye ile kanisa ambayo nilikuwa naenda ya uinjilisti. Kwa hivyo kutaka kwangu kumuona zaidi ilikuwa kumbadilisha ajue ukweli kwamba akuwe Muislamu. Lakini tulipopatana, raha ilikuwa, nikamweleza maisha yangu vile yamebadilika, nina mchumba sasa, nina dini ya ukweli. Lakini alinisikiza tu kwa makini na baadaye akaniuliza, mbona unataka kuwa Muislamu? Nikamwambia kwa sababu Ukristo kuna unafiki, lakini kwa Uislamu hakuna unafiki. Akanieleza, kwa nini umeamua hivi? Umesoma Biblia? Je, umesoma Biblia? Nikamwambia ndiyo, mimi nimesoma Biblia na jinsi nilivyokuwa nimefunzwa kwenye Uislamu kwamba Biblia si nzuri, yani imebadilishwa sana. Kwa hivyo haina ukweli. Kwa hivyo haraka nilimwambia Biblia imebadilishwa. Akanieleza kwamba labda unafaa usome tena kuanzia sura ya kwanza hadi ya mwisho, mwanzo hadi mwisho, uone Mungu katika Biblia ni nani. Na baada sijamwambia hata kitu chochote, akaniambia wacha nikueleze hadithi ya Biblia. Kwa hivyo nilikuwa na makini, akaanza ile hadithi. Akaniambia kwamba unajua Mungu aliumba ulimwengu na kila kitu ambacho kiko ulimwenguni. Nikamsikiza. Akaniambia sura ya 3 kitabu cha Mwanzo, binadamu alifanya dhambi. Dhambi ikaingia kwa dunia kutokana kwa Adamu na Hawa. Na baada ya dhambi kuingia, kila mtu baadaye alikuwa mwenye dhambi. Kwa hivyo watu walizaliwa kwenye dhambi. Baadaye watu walianza kuuana kama watoto wa Adamu na Hawa wa kwanza. Na baada ya hapo watu wakaanza kufa. Kwa sababu Mungu alimwambia Adamu na Hawa, msifanye dhambi, msikule hili tunda, mkikula mtafa. Na walipofanya hivyo kweli walikufa, lakini kiroho, sio kimwili, lakini kiroho. Na yeyote ambaye anazaliwa huwa ako hivyo, yani amekufa kiroho. Kwa hivyo lazima ndio kukuwe na kuzaliwa mara ya pili. Basi akaendelea na hii hadithi, akaniambia kulikuwa na manabii, kulikuwa na wafalme, kulikuwa na watu wa kila aina. Lakini hawa watu wote hawakuweza kufanya vile Mungu alikuwa anataka. Wote walitenda dhambi. Wote walitenda dhambi. Lakini bado kutokana na manabii walisema kwamba kutakuwa na mmoja ambaye atakuja, huyu ataishi yale maisha ambayo hayana unafiki kabisa. Ataishi maisha mazuri, lakini watu hawatampenda, watu watamkataa, watu watamchukia. Lakini huyu ndiye ambaye atakuja kuokoa watu, na huyu ni Yesu ambaye ataishi haya maisha, alafu akaenda msalabani, akafa kwa ajili ya wenye dhambi, na akafufuka baada ya siku 3. Na akasema yoyote ambaye sasa muaminie hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Alafu akanieleza baada ya hapo kwenye Biblia kuna mambo ambayo watu wanaelezewa jinsi ya kuishi kama Kanisa, kwamba kanisa mnafaa kuishi hivi na hivi, alafu mwishowe kwa Biblia Yesu atarudi tena kuwahukumu wazima na wafu. Mara ya kwanza alikuja akakufa kwa sababu ya dhambi, lakini akikuja sasa atakuja kuhukumu. Niliposikia hadithi hii, sijawahi sikia hadithi ya Biblia hivyo. Moyo wangu ulibadilika. Nikawa nimeshangaa, sijawahi sikia hii hadithi. Nikamuuliza rafiki yangu, umekuwa Mkristo muda ngapi? Akaniambia miaka 2 tu. Na mimi najua Yesu ndio njia ya ukweli na uzima, na hakuna yeyote ambaye ataenda kwa Baba ila tu kupitia kwa Yesu. Kwa hivyo tuliongea, mimi nikakuwa na ugumu, nikajaribu kumweleza Uislamu, akanieleza kwamba Waislamu ndio wanajaribu kufuata sheria, lakini hakuna mtu ambaye anaweza fuata sheria kabisa vile Mungu anataka. Kwa hivyo hakuna njia ingine. Ndio ni wazuri, ndio wanafuata sheria, lakini ukipatana na Mungu, kwa sababu Mungu hana dhambi na hawezi kuwa na dhambi na ako tofauti si kama sisi. Ndio maana lazima ingemchukua Yesu ambaye hana dhambi kufa kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hivyo nilijaribu, lakini akaniambia enda tu some Biblia, alafu uangalie Mungu ni nani, alafu baada hapo tutazungumza. Pale akaomba, akaniambia ni vizuri kupatana, tukawachana. Beth, nilipofika nyumbani moyo wangu ulikuwa umekwazika. Ile furaha ya kuwa Uislamu ilipotea. Nikawa nashangaa, mimi ni mwenye dhambi, lakini nitakuwaje na Mungu? Lakini bado sikukuwa na uhakika kwamba kile alichoniambia ni ukweli. Na kitu ambacho pia nilishangaa, huyu Yesu alikufa akafufuka tena, yuko hai miaka 2000 iliyopita. Sasa mambo yale yalikuwa yananikwaza moyoni. Lakini nikasema wacha tu nitajua. Kwa hivyo hapo niliacha kumuongelesha Hassan, nikaacha kumuongelesha huyu rafiki yangu, nikasema nataka kujua ukweli kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo nilianza zaidi kusoma Biblia na Quran pamoja, nikijaribu kuangalia hawa Mungu wa Quran ako vipi,
Kulinganisha, kuona utofauti ya nini.
kulinganisha, ndio, kulinganisha. Ndio, sasa nilikuwa nataka kujua tofauti ya Mungu kwenye Biblia na Mungu kwenye Quran. Na niliposoma Quran zaidi nilishangaa, nikaona kuna mambo tu ambayo huyu Mungu yuko vipi, lakini kuna sura ya 9 ambayo roho yangu ilishtuka nilipofika pale. Mungu alinisaidia pale, imeandikwa yani kama mtu hafuati Uislamu basi ni kama apigwe ama auliwe. Sasa mimi nikashangaa, mbona kuna mabadiliko hapa kwenye Quran na kwenye Biblia? Niliona Mungu, yani ni Mungu ndio hapendi dhambi, lakini anakuja karibu na watu wake. Niliona pale Cain na Abel. Cain pale anamuua Abel, lakini Mungu bado anamzuilia pale ambapo anaenda mtu asimuue. Nikiona Adamu na Hawa vile walifanya dhambi, Mungu bado anakuja anawazunguka, anawafunika na ile ngozi ya kondoo. Sasa nilishangaa huyu Mungu wa Biblia yani ako vipi, anakuja kwa watu, yani anakuja chini. Kwa hivyo nilianza kuwa na taki ya kujua Mungu wa Biblia. Na baada ya muda ilikuwa imefika Ramadhan. Na ilipofika Ramadhan nilikuwa nimesema ndaswali, lakini kwa kutaka kujua ukweli. Na pale ujue siongeleshi Hassan wala rafiki yangu, niko tu peke yangu. Lakini ilikuwa pia huu mwaka wa corona. Kwa hivyo kulikuwa na muda pale ofisini tulikuwa tumeambiwa tunaweza fanya kazi nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hivyo nilikuwa na muda sana. Kwa hivyo nikiwa pale Ramadhani kaanza, nikaanza kufuatilia zaidi Ramadhani inamaanisha nini. Aya, kwamba Uislamu ilikuja miaka 600 baada ya Kufa na kufufuka kwa Yesu. Kwa hivyo nikashangaa, mbona? Alafu Quran nilikuwa nasoma, yani kuna vitu ambavyo sikuwa naelewa, lakini zaidi kitu ambacho kilinishangaza ni kwamba nilikuwa na suluhisho sana nisome Kiarabu ndio niweze kusoma Quran ya Kiarabu, lakini kule kwenye Biblia niliona kwamba Mungu aliumba kila kitu. Sasa pale Mungu alinisaidia nikajiuliza, mbona hapa nasema nisome na Kiarabu na Mungu kama ameumba kila kitu ambacho tunaona, mbona nimwombee na Kiarabu peke yake na yeye ndio ameumba hizi lugha zingine zote? Kwa hivyo kulikuwa na tashwishi, kulikuwa na tashwishi, nikajua kweli sitaweza. Baadaye nilikuja sasa kujua kwamba hii si dini ya kweli, na nilipofuata zaidi Mungu alinisaidia kujua Uislamu sio dini ya ukweli. Kwa hivyo niliwacha kusoma Quran, lakini nilikuwa nataka kujua tu. Kwa hivyo nilianza kufuata dini zingine kama Judaism na Buddhism na Hinduism, kila aina ya dini pale, lakini sikupata ukweli.
Kila aina.
Jambo moja tu lakini nilishangaa, Yesu Kristo kama alikuwa Mungu, alizaliwa kupitia Roho Mtakatifu, akaishi maisha ambayo yako sawa bila unafiki. Alafu akaenda akafa msalabani, na alipokufa akasema, Baba, Baba tafadhali, ukiangalia hawa watu wasamehe, kwa sababu hawajui kitu ambacho wanafanya. Sasa nilishangaa nani anaweza kuwa na moyo kama huyo? Alafu jambo hilo lilinifanya nikataka sana kujua Yesu, lakini sikujua nitamjua vipi. Baadaye nilianza kufanya utafiti zaidi kwenye internet, nikijaribu kuangalia watu ambao wamekuwa Wakristu wakakuwa Waislamu, ama walikuwa Waislamu wakakuwa Wakristu, ndio yani kujua tu ndio nijue kama niko salama ama niko vipi.
Na bado ulikuwepo nyumbani wakati wa corona, si ndio? Kwa hiyo ulikuwa na muda zaidi wa kufanya hivyo.
Ndio, ndio. Hapo kweli, kwa sababu nilikuwa nyumbani, nilikuwa na muda sana. Kwa hivyo nilipoangalia wale ambao wametoka kwa Ukristu kwenda kwa Uislamu, nilishangaa, okay, ilikuwa ni kitu cha kawaida. Lakini nilipoangalia wale walikuwa Waislamu wakakuwa Wakristu, nilikuwa naona maisha yao yamebadilika. Na unakumbuka hata kuanzia mwanzo utotoni nilikuwa natamani maisha yangu yabadilike. Kwa hivyo nilishindwa, mimi nataka kuona haya mabadiliko kwa maisha yangu mimi binafsi. Kwa hivyo jinsi ilivyokuwa hivyo, nikakuwa nimesuluhisha, nikaacha kusoma Quran, nikaanza tu kusoma Biblia peke yake. Na moyo wangu ulibadilika.
Amen.
Moyo wangu ulibadilika. Usiku mmoja nilikuwa naomba kwa Mungu ambaye ni simjui, nalia namwambia Mungu, Yesu, kama kweli wewe ni Yesu, njoo, nataka kukujua. Kama ulikufa kwa ajili yangu, nataka kukujua. Pale Mungu alinisaidia, akanionyesha dhambi zangu zote. Nilijua mimi ni mwenye dhambi na mimi ni mchafu na siwezi simama mbele ya Mungu. Na pale nilijua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Amen.
Alikuja, akazaliwa, akaishi maisha ambayo singeweza kuishi. Beth, maisha haungeweza kuishi. Na mtu yoyote ambaye anasikiza hangeweza kuishi.
Ndiyo.
Na alienda msalabani, akafa. Kifo ambacho kilikuwa cha aibu. Watu wote walimuona, lakini hapo msalabani akasema yote yamekwisha, kwamba amechukua dhambi zote. Na yeyote ambaye amwaminie hatakufa bali atawa na uzima wa milele. Na hakufa tu, baada ya siku 3 Yesu alifufuka. Na alikaa na wafuasi wake kwa muda wa siku kama 40. Na alipoenda akawaambia, nimeenda na mahali ninaenda nitawatumia msaidizi Roho Mtakatifu ambaye atawasaidia. Vile mnavyotembea na mimi.
Kwa sababu hatuwezi kwenda alipoenda wakati.
Ndio, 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 ndio. Kwa hivyo Nitawapa msaidizi. Nilikuwa natembea na nyinyi, lakini nitawatumia msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye atatembea na nyinyi. Kwa hivyo nilitubu dhambi zangu, na ni Mungu tu alinisaidia, na nikabadilisha, nikasema Yesu, nakuamini kwamba wewe ndio mwokozi wa maisha yangu. Na baada ya muda huo, Beth, yani roho yangu ilibadilika. Nilikuwa nasoma Biblia, Zaburi sura ya 30, lakini mstari wa 3, yani ni kama ilikuja hai kwangu, yani ilikuja moyoni mwangu, na inasema, E Bwana, umenitoa katika mauti, umetoa katika mauti, umenipa maisha, kwamba nisiende kufa motoni. Na pale nilijua, Beth, kwamba nilikuwa naenda motoni, lakini Yesu alikuwa amebadilisha maisha yangu na nilikuwa na yeye sasa. Na kwa sababu nilikuwa nimeweka tumaini langu kwake kwamba nina uzima wa milele.
Amen.
Nilikaa sana usiku huo. Nilipoamka nilikuwa na kiu ya kumjua yeye. Kwa hivyo nilianza kusoma Biblia kwa sana.
Amen.
Nikaanza kusoma kitabu cha Yohana.
Amen.
Nikaanza kumjua Yesu. Yani vile nilikuwa na hiyo tamaa ilikuwa imesha, nilipata kila kitu kwa Yesu na nilimpenda, nilimpenda kabisa. Hata sasa nampenda sana. Kwa hivyo hata ule rafiki yangu Hassan, ule mchumba wangu, nilijua sitoweza kukuwa na yeye kwa sababu uhusiano wangu na Yesu ulikuwa mtamu zaidi.
Amen.
Kwa hivyo niliweza, ilikuwa uchungu kwangu kwa sababu nilikuwa nampenda.
Bila shaka.
Lakini nilisema ndio nakupenda, lakini nampenda Yesu zaidi. Kwa hivyo hivyo tu ndio safari hii ya Ukristo ilianza. Na siwezi hata ambia mtu mwingine kuna maisha mengine. Yesu tu ndio njia ya ukweli. Na hata sasa napokaa hapa, ndio naweza kuwa sina mchumba sasa hivi, lakini Yesu amenipa raha maisha mwangu na namshukuru sana.
Amen.
Ndio.
Asante sana Tabitha kwa kweli maelezo mazuri ya wokovu. Na wapendwa, natumaini umepata kumsikiliza vizuri na kuelewa pointi zote alizosema, na hata nataka kufanya marudio kidogo kwa sababu niliona kwanza nahitaji kusema katika habari yake tunaiona neema ya Mungu ambayo ni ya ajabu, na tunaona vile vile upendo wa Mungu wetu, Mungu wa Biblia, Mungu muumbaji wa dunia, Mungu yule yule anawapenda watu, na yeye aliweza kuanza kuona upendo na neema yake katika maisha yake. Na ilianza na rafiki moja ambaye alikuwa tayari kutangaza mwenyewe bila hofu habari ya Yesu. Na huyu rafiki alikuja na ilianza naye, Mungu alimtumia yule rafiki yake Mkristo kumsaidia kuelewa. Na kuelewa nini? Na siku hizi nimeguswa, Tabitha, kuhusu jambo hili la picha kubwa, hadithi kubwa ya Biblia. Na hisi mara kwa mara, na si kosa la mtu labda au kosa la mchungaji fulani au kosa la Mkristo fulani, lakini sisi mara kwa mara tunapofikiria Biblia, tunafikiria kuhusu vitabu tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna Zaburi, tunapenda Zaburi sana wakati wa kuteswa. Kuna Yohana, tunapenda Yohana sana kwa sababu ni rahisi kuelewa kitabu cha Yohana na inafundisha juu ya Yesu. Labda tunapenda kitabu cha Wafilipi kwa sababu inafundisha juu ya raha. Na labda tunaacha sana Ufunuo kwa sababu mambo ya wakati ujao hatuwezi kuelewa bado. Ni kitabu kigumu, labda Waebrania kitabu kigumu, lakini au labda tunapenda sana hadithi zilizokuwepo kwenye Mwanzo na Kutoka na Yoshua na kama hivyo, lakini mara kwa mara hatufikirii Juu ya Biblia kama ni kitabu kimoja kizima chenye hadithi moja. Na ni kweli, na nilifurahi kwa jinsi mimi mwenyewe pia Mungu amenionyesha jambo hili sana katika mwaka huu. Waambie watu juu ya picha kubwa.
Ndiyo, ndiyo.
Anza na mwanzo hapo na uumbaji. Hapo mwanzo
Kulikuwa na Mungu na Mungu, ndiyo.
kulikuwa nani? Mungu. Mungu. Biblia inaanza na Mungu.
Ndiyo.
Na mwisho wa Biblia kwenye Ufunuo inamaliza kwa sisi sote siku moja ya baadaye kumwabudu yule Mungu na mwana kondoo, yani Yesu Kristo, huyo ambaye alilipia deni ya dhambi zetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini alafu baada ya hapo tunaingia kwenye dhambi. Adamu na Hawa, Eva waliangukia dhambi, waliamua kumwasi Mungu kwa matendo yao, kumwamini Shetani, na walifanya dhambi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na walianzisha, dhambi iliingia kwa njia yao, kwa niaba yao au kwa matendo yao, kwa urithi wa sisi sote, binadamu wote. Na Biblia yote ukielewa hadithi hii kubwa, utaweza kuona ukubwa wa Mungu katika dunia, katika ulimwengu, lakini vile vile katika maisha yako. Kwa hiyo nilifurahi kwa jinsi ulivyotuelezea jambo hili.
Asante.
Pia kuhusu hali yako ya kuwa mwenye dhambi, hatimaye uliona si matendo, kwa sababu kwa kila sehemu ulipoenda, ulipozunguka, na tulisema kwenye kipindi kingine, lakini kwa Wakatoliki matendo, hata kwa kanisa la Uinjilisti, ingawa hawakufundisha hivyo, kwa sababu hukuelewa jinsi ya kuokolewa na Mungu bado, hukuelewa kuhusu dhambi zako, hukujua, kwa hiyo ulitegemea tena matendo yako.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Halafu kwa Uislamu uliona, matendo pamoja na watu wasio wanafiki, wow, nimepata kitu sasa. Kweli kweli mabadiliko yangu yananitegemea mimi na matendo yangu mimi bila unafiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini hata Mungu aliingia hapo hapo kwa neema yake kubwa na upendo wake mkubwa, na alikuonyesha ukweli.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ilikuwa safari ndefu, na hata mimi nilitaka kushika pumzi kidogo, atapata kuelewa, atapata kuelewa, lakini Mungu apewe sifa.
Ah, Beth. Ndiyo.
Asante kwa kutuelezea vizuri.
Mungu.
Sitaki kuongeza zaidi sana, lakini nataka wasikilizaji wetu waelewe wokovu ni kitu cha ajabu, lakini ni kitu cha ajabu kwa sababu ya kazi aliyofanya Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu kazi aliyofanya Mungu muumbaji wetu, Mungu ni mmoja, Yesu ni sehemu ya, ni mmoja wapo wa utatu wa Mungu, lakini alikuja, Mungu alimtuma yeye kama mwana wake kuishi hapa, afe kwa ajili ya dhambi zetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na Yesu tu ni Mungu na binadamu pamoja kwa kipindi kile ambaye aliishi bila unafiki kabisa, ili sisi tuondolewe na dhambi zetu. Kwa hiyo ninamshukuru, natumaini kama wewe hapo kwenye internet hujamjua Yesu, hujamfahamu Mungu, natumaini utasikiliza tena habari ya Tabitha ili uweze kupata kuanza jinsi wokovu unavyopatikana.
Ndiyo.
Na ongea, pata mtu ambaye ameokolewa halisi. Soma neno. Kweli alisema alisoma neno. Alifanya utafiti peke yake na Mungu kwa neno lake alimwokoa.
Ndiyo.
Alimtumia yule rafiki wa kwanza, lakini alitumia neno lake kwa sababu neno lake li hai.
Kabisa.
Kwa hiyo naomba kama humjui Mungu, kama bado unaona sina mabadiliko, mimi naweza kutambua maisha ya Tabitha vizuri kwa sababu ni maisha yangu vile vile. Naomba upate kopi ya Biblia na anza kusoma na kuelewa hii picha kubwa na yote yaliyomo, ili Mungu aweze kubadilisha maisha yako pia.
Ndiyo.
Asante.
Asante sana Tabitha. Kuna kipindi kimoja kingine kwa sababu kuna habari nyingine mzuri katika maisha yake na sitaki mkose habari hii. Lakini asanteni sana kwa kujiunga nasi leo kusikiliza. Tunawapenda na tunawatakia siku njema. Mungu awabariki. Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.